Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa 1 hour. Mtu wa serikali, mtu wa 10 bila break, mtu mwenye ameteseka from 1963 hadi 2025 ndio nikaona taya, na venye nimeona taya hivi, kwa wenye wamekuwa kwa serikali miaka yote mukatoka, poleni, point number one, murudi. Na saa hii sio William Samoei Ruto miaka 10, ni baba 10 years, sio 10, sio Ruto. Mr. Speaker, saa hii, Mr. Speaker, saa hii sio Ruto, ni Raila 10 bila break, sio Ruto. Ruto saa hii hakuna kazi anafanya. Na bwana, serikali ni mzuri bwana, aje wamesikia miaka yani, saa hii hata nikitembea nikiona polisi sitoki kwa barabara bwana, kwa serikali ni mzuri bwana. Ndio maana jamaa wanakufa hapo, wamekubali kuenda maandamano na tutoki. Raila Amolo Odinga kana Ruto vizuri, mukule na mukunywe na muende kanisa, musijali, Kenya iko sawa. Venye Kenya ilikuwa sawa wakati ile ingine watu wakiwa kuongozi, mpaka hii ya Ruto iko sawa. Baba akilala njaa, nimelala njaa. Lala akikula, nimekula. Saa hii anasikia vizuri. Na mimi Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, oh, mimi wacha tu niwaambie ukweli. Oh, mimi sijaijua umaana. Sana sana sisi Wajaluo hatujaijua umaana ya president, lakini sasa tumejua ni mzuri bwana. Sisi raundi si mnasemanga Raila anaibiwa, hata sisi raundi tutaibia Ruto, wallahi tutaibia Ruto. Ukweli nakwambia tutaibia Ruto. Serikali ni mzuri. Hata sasa Kenya iko sawa. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada nyingine. Mr. Speaker, sana sana maandamano yoyote, hiyo ni biashara ya mtu. Maandamano ni biashara. Ukienda maandamano kama hujalipwa, jue mtu amekula pesa yako. Maandamano, uweze enda maandamano yenye hulipwi. Mr. Speaker, bila kupoteza time, bila kupoteza time, Mr. Speaker. Sasa hii watu wanaenda maandamano Mr. Speaker. Na juzi tu Ojwang alikufa, wakasema wanatafuta haki ya Ojwang. Wakifika kwa barabara, Ruto must go. Kwani sisi ni wajinga, tujui haki ya Ojwang na Ruto must go? Utatupiwa tear gas na utolewe town mbio na magunzi ya Sakaja. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Homa Bay, mpaka saa hii yenye naongea baba ya Ojwang.
Omosh.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Ongelea kitu yenye umeleta mada yenye umeleta.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Omosh. Nimekupea time ulete mada.
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Hukuleta hiyo mada. Ndio na wewe unaijua.
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Wewe unaijua.
Mr. Speaker, mimi sio mwende wazimu. Niko na akili yangu yote. Mr. Speaker, mpaka saa hii naongea, baba ya Ojwang amelose mtoto yake na pesa yote imeenda. Mr. Speaker, ni ukweli. Tuache kudanganyana hapa.
Mzee hana pesa. Pesa ilienda.
Na hata kuwa nayo.
Mzee amekuwa na matanga on Saturday. Matanga ingine akaenda, hakuwa na kitu. Akajaribu kutoa pesa na matanga, hakuna kitu. Akasema ni M-Pesa ni mbaya. Wacha nijaribu on Monday ambapo ni leo. Mzee akaamka asubuhi kwa Safaricom. Hakuwa number 1. Kuweka pin umeweka vibaya. Akajiuliza, akaweka ingine. Oh, akaweka pin. Ameweka vibaya. Aje. 0. Hana na 10 bob. Mr. Speaker, hii sio maandamano, hii ni uizi. Wanaenda wanakula pesa za watu. Leta simu yangu nipige Baba Ojwang, niko namba yake nimetumiwa. Leta simu yangu. Nani kuna simu yangu? Amesema wali swap number.
Ulikuwa na yeye one on one, uliona online.
Kitu mzee amehesabu ni nyumba.
Na ngoja kwanza.
So walimchangia wakaiba. ERIC OMONDI, tumekupea seconds 30. Utuambie pesa Ojwang ya Baba Ojwang iko wapi? Kwa hizi nyinyi mnadanganya, mnaiba. Tuambiwe ERIC OMONDI, pesa ya Baba Ojwang iko wapi? Hajapata mpaka sasa. Amesema ameenda kuangalia pesa leo akapata 0.00. ERIC OMONDI, ERIC OMONDI, tunaenda kujua pesa iko wapi ya Baba Ojwang? Hajapata. Pena pesa. Na hakuna maandamano ingine kama pesa ya Baba Ojwang hajapata. Majenzi, hakuna maandamano unaenda mpaka Baba Ojwang apewe pesa yake. Msitupime hata nyinyi. Jumulichanga mkachukua. Na wachache ndio wamechukua. Jenzi wamechanga, wamechanga, wamechanga. Wakubwa wao wakachukua pesa ya Baba Ojwang. Wewe na kilinogo unaambiwa ati vaa mask. Unavaa. Kumbe ni pesa za watu. Baba Ojwang,